Mitano. Mhudumu wa bodaboda aliaga dunia papo hapo katika ajali ya barabarani eneo la Kona Kolwenda kando ya barabara ya Homa Bay kuelekea Kisumu. Mwenda zake alikumbana na mauti baada ya pikipiki yake kugongana na matatu iliyokuwa na abiria 10. Dereva wa matatu John Ochieng akidai kuwa hatua zake za kumkwepa marehemu hazikufua dafu. Maafisa wa usalama wameanzisha uchunguzi kuhusu ajali hiyo huku wasiwasi ukiongezeka kuhusu usalama wa waendeshaji bodaboda katika eneo hilo la Kolwenda.
Kutoka Homa Bay nikielekea Kisumu, nikastukia mtu ya pikipiki amebranch tu mara moja, alikuwa anafuatana na lori, akabranch tu mara moja kwa rafu nyingine, gari yangu ishafika karibu, singetoa gari nje, nimestukia tu gari imemshika. Dakika mwisho nikasikia mwishowe ati ameaga.
Kwa Homa Bay nikikuja nimepata kama ndugu yangu amekufa. Sasa ile kitu naweza sema investigation ifanyiwe, haki itendeke.
Protection gears, tuvae helmet, tuvae viatu, tuvae vitu zinatakikana. At least hata kama mtu amepata ajali anapata vile, hata akiumia anaumia kidogo. Juu nikiona ndugu yangu mwenye ameumia, labda amekuwa na impact kwa kichwa, so hiyo ndio in bleed, hiyo ndio inaweza fanya akufe haraka. Angekuwa na helmet at least tungezuia, lakini hii barabara pia imemaliza watu wengi. Watu wa Kenya wangeweka bump, at least speed za magari zikuwe, akipitia bump ina reduce kiasi.
Na mtazamaji, sasa tuvuke hadi kaunti ya Kiambu ambapo wakazi